Unasikia? Cha pili, nguvu za kiume. Cha pili, nguvu za kiume. Sio kwamba zilikuwa zinaenda kulala na Eva. Cha pili, nguvu za kiume zilikuwa na uwezo wa kulala, kuamka asubuhi mwanadamu mwingine amezaliwa. Unaisikia nguvu ya kiume? Unaisikia nguvu ya kiume? Eh? Eh? Inafanana na umbwa. Umbwa. Huu unaofundishana umbwa. Inafika mahali kwa ajili ya ibada ambazo mumeo anafanya au unafanya, inafika mahali hata zinapita miezi miwili, miezi mitatu, hata hawazani kufanya zinaa, mnaanza kulalamika, mimi mume wangu ana matatizo. Mbwa wewe ni mbwa. Huyo hana matatizo, huyo anataka kuirudia nguvu ya asili, nguvu za kiume. Eti mume wangu siku wiki tatu, miezi mitano hafanyi chochote, hana nguvu za kiume, hata akifanya haendi mbali, hana nguvu za kiume. Pumbavu, hana nguvu za mbwa, hana nguvu za mambwa, ila anatafuta kuirudia nguvu ya kiume ya asili. Umesikia? Nguvu za kiume. Alipozaliwa tu ndipo akaambiwa, itunze bustani uilime, nimekupa nguvu za kiume. Aliitunza, alilima, wakatokea wanyama wa dunia yote. Akasema wape majina, nishakupa nguvu za kiume. Akawapa majina wanyama wote na wadudu wote na samaki wote na ndege wote na mimea yote. Akasema nina nguvu za kiume. Naziona nguvu za kiume zilizofanya kazi. Nenda uendako, hata mzungu, nimeeleza na kwenye klipu, hata mzungu nguvu yake imo kwenye ubora wa anayoyafanya, haimo kwenye wenda wazimu mnaohangaika na matako. Ndio maana nimesema mzungu nenda kwao kule, hawahangaiki hata uwe uchi unatembea hivi, hakuna kinachomjaribu yeye. Jaribu alionalo ni nguvu za kiume za asili ambazo Mungu alitaka wanawake na wanaume wawe nazo hizo, waitunze bustani na wailime. Alafu mbili, wavitawale vitu vyote, wavipe majina bila kusahau. Haleluya. Leta nguvu ya kiume ni ukombozi wa nafsi zinazolia. Huyo ndio mwanaume. Wapo akina Yohana hawakuzaa, hawakuoa, lakini Yesu anawataja katika uzao wa mwanamke hakuna aliye mkuu kuliko Yohana. Kwa maana nyingine, hakuna aliye na nguvu za kiume kuliko nani?
Yohana.
Kwa nini nakusaidia nini ukizinizini kama mbwa, alafu baadaye ukakunjwa na magonjwa, ukakunjwa na mambo fulani mabaya, ajali ikakupitia, ukavunjwa miguu au ukavunjwa kiuno au ukavunjwa hicho hicho kinyoka chako? Mtaitumia wapi hizo mnazoona nguvu za kiume? Lakini mtu ana nguvu za kiume pasipo kufanya umbwa. Nimesema tumeingia wenyewe, sio kila kitu tuziachie mbwa, tuziwe za.
Tumeingia wenyewe na kwenye title inasema Mbarikiwa wale wakungwi, muone gereza limetuharibia mtumishi wetu. Haleluya. Najua watatukana mle kwa sababu hicho mnachoita sehemu za siri tukitunda takatifu nimekichambua na kukisema sawa na uchafu wake na ubaya wake na muonekano wake. Na vimaziwa vilivyokaa utafikiri vya nyani, ili umevibana bana na sindiria ndio vinaonekana utafikiri vimejiburuka buruka. Hamna. Ndio kaite hivyo, eti wanaume wanajaribiwa, zinajaribiwa mbwa. Zinajaribiwa mbwa na vimaziwa vyako ni mbwa tu. Zinajaribiwa. Vimatako vyako ni mbwa tu. Iwe tumbo lako liko nje ni mbwa tu. Zinajaribiwa, lakini sio mwanadamu kama mimi, na mwanadamu kamili mwenye akili kamili anayejua aliumbwa kwa ajili ya nini, yupo kwa ajili ya nini, anatakiwa afanye nini, na mwisho wake ni nini, na heshima yake nini. Hawezi kujaribiwa na moja viungo vichafu zaidi, vibaya zaidi kwa muonekano. Kama mkuelewa, hata Paulo aliwahi kusema viko viungo kwenye mwili wa mwanadamu ni dhaifu na vibaya mno, ila tunavipa heshima sana. Wenda wazimu. Au nikusomee la Paulo na mnavyopenda pumbavu. Wakorintho wa kwanza 12 kama sijakosea. 12. Kwa ajili ya muda kuanzia 23 kwa ajili ya muda, soma 23. Wakorintho wa kwanza 12 mstari 23.
Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 23 anasema, na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa havina heshima, viungo vile twavipa heshima zaidi, na viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi sana.
Anasemaje? Unavijua viungo katika mwili wako? Moja ya viungo vyenye sura mbaya. Katika mwili wako moja ya viungo vyenye sura mbaya, vichafu na vilivyo karibu na uchafu wa kila aina, visivyo na uzuri, ndo mnavyohangaika navyo barabarani. Yaani yule dada, yaani yule kaka, mbwa we, mbwa. Na uliiga kwa mbwa tu, akili uliziona vilabu vya Isese zinazima. Ndio ukaanza kuhangaika kuandika fomu haraka haraka. Yaani majaribu ni mengi sana duniani. Majaribu, mbwa wewe, mbwa kasoro mkia, na mkia wenyewe upo, ngoja tukupeleke gereza la Katavi. Nikiwaambia wafungwa wanateswa, vijana wanasema gereza ile la Katavi, ile gereza la Katavi kule ndani kuna mahali wanapelekwa kwenda kubeba magunia, si ya mchele, si ya mahindi, si ya nini. Anabeba magunia alafu kwenye matope, lile gunia linamgandamiza mpaka mkia unatokea. Kumbe mwanadamu ana mkia ila umejikunja. Umesikia? Kumbe mwanadamu ana nini? Ana mkia, kumbe mkia umejikunja. Ukibeba mizigo mizito zaidi kama inakudidimiza hivi, kumbe huu mshipa unao uwezo wa kutoboa hii sehemu karibu na sehemu ya kunyea hapa, inatoboa, kimkia kinatokea. Kwa hiyo hawa madaktari wanaenda wanakikata. Wafungwa wanasema kwa asilimia kubwa ukishakatwa kile, kuishi ni kazi ngumu sana. Najua ndio maana mnaziga mbwa, kumbe nyewe ni mbwa kwa asili.
Huo? Hata mlioana mkizini sawa, mjazini sawa, hata huyo mtu awe anafikiria asili za nguvu zake, alikuwa nani? Sio ndio nguvu za kiume? Usinichanganye, inatosha. Kasikilize kwenye clip.